Jicho Online, Jicho Online, tutambe kiganjani sasa.
Kama ndio umefungulia channel hii ya YouTube kwa mara ya kwanza, Jicho Online TV, basi fanya kusubscribe ili uweze kuwa unapata updates mbalimbali. Moja kati ya taarifa ambayo ina trendi kwa upande wa michezo ni kuhusiana na Fiston Mayele. Inasemekana anahitajika na timu ya RS Berkane inayopatikana huko Morocco. Mabosi wa Yanga mpaka sasa wako wanakuna kichwa, wanajaribu kujiuliza, je, Mayele kweli hatonyakuliwa nao mabosi matajiri wa Arabu wa Morocco RS Berkane? Lakini Mayele na yeye naye kwa kujivunia pia ameweza kusema kwamba ili aweze kusalia katika klabu ya Young African inatakiwa apewe ofa nono, bila hivyo ataweza kusaini mkataba na timu yoyote baada ya muda wake kumalizika. Berkane ikumbukwe kwamba ni klabu kubwa ambayo inanolewa na kocha wa zamani wa AS Vita DRC Congo aliyewahi kuichezea Mayele, mwenye mabao 14 na asisti 3 katika ligi kuu bara kwa sasa. Na ikumbukwe kwamba RS Berkane ndiyo timu ambayo imebeba taji la kombe la shirikisho Afrika msimu huu. Sasa imetoa ofa nono. Chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimeliambia Mwanaspoti kwamba Mayele ameuambia uongozi ili aweze kuendelea kubaki Jangwani, yani Young African, ni lazima aongezewe mkataba na marupurupu kwenye mshahara wake wa sasa. Mayele kwa sasa ana mkataba uliosaliwa na mwaka mmoja tu. Je, Mayele akiondoka Young African na kuelekea RS Berkane huko Morocco, kiwango chake kitabakia kuwa pale pale au kitashuka? Na vipi akiondoka Young African? Je, Yanga itaendelea kusalia katika ubora wake ambao msimu huu umejidhihirisha kwa hali ya juu? Basi subscribe, pia toa komenti yako, unaona ni sahihi endapo Mayele akiondoka kwa wakati huu au bado anahitajika ili kuendelea kuifanya klabu ya Young Africans kuzidi kunawili zaidi.